Simame kidogo, tumpe Bwana shukrani ya shangwe na vigelegele. Mpe Bwana shangwe. Haleluya, haleluya, amen. Kalia kiti chako cha baraka. Amen, amen. Ninaomba tuende moja kwa moja kwa neno lake Mwenyezi Mungu, naye Roho wa Bwana atutawale na atuongoze, kwa sababu nitaweza kusoma kwa urefu. Amen. Nitaomba tu, nitasoma mimi mwenyewe kwa sababu ya wakati, kwa sababu masomo yetu leo ni marefu. Amen. Na ndio tuokoe muda, ninaomba neema hiyo nikaweze kusoma. Kwa hivyo ninakukaribisha, karibu. Salimia jirani, mwambie karibu. Tule meza ya Bwana aliyetuandalia sisi. Amen. Bwana asifiwe. Ninaomba tukaweze kuipokea meza hiyo, na kichwa cha neno letu ni kuhusu Pasaka ama maandalizi ya Pasaka. Amen. Kuhusu maandalizi ya Pasaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi wanaweza kukosa kuelewa Pasaka ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kutimiza angano ile unalielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunafundishwa na Roho wake Mwenyezi Mungu kuhusu Pasaka, na ni vyema kuelewa Pasaka ni nini. Amen. Nami nitasoma, na somo hili linatoka katika kitabu cha Kutoka, katika kitabu cha Exodus mlango wa 13. Kitabu ni Exodus mlango wa 13, ama kitabu cha Kutoka mlango wa 13 kuanzia mstari wa 3, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kichwa chake nimesema ni maandalizi ya Pasaka. Amen. Bwana nitasoma. Ndipo Musa akamwambia, ni mstari wa 3 mlango wa 13. Ndipo Musa akawaambia watu, ikumbukeni siku hii, siku ambayo mulitoka katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa, kwa sababu Bwana aliwatoa humo kwa mkono wake wenye nguvu. Musile chochote kilichotiwa chachu. Leo katika mwezi wa Abibu mtatoka. Bwana atakapokulete katika nchi ya Wakanaani, Wahiti, Waamori, Wahivi na Wayebusi, nchi aliyowapa ama aliyewaapia baba zako kukupa, nchi iliyotiririka maziwa na asali. Utaidhinisha sikukuu hii katika mwezi huu kwa siku 7. Utakula mikate isiyotiwa chachu, na katika siku ya 7 utafanyia Bwana sikukuu. Mstari wa 7, kwa muda wa siku 7 utakula mikate isiyotiwa chachu, pasionekane kitu chochote kilicho na chachu miongoni mwako, wala chachu yoyote isionekane popote ndani ya mipaka yako. Siku ile utamwambia mwanao, nafanya hivi kwa sababu ya jambo ambalo Bwana alinitendea nilipotoka katika nchi ya Misri. Na Bwana abariki neno lake. Bwana abariki neno lake. Amen. Bwana abariki neno lake. Hakika nimesema tutajifunza ama tutafundishwa kuhusu jambo Pasaka, kwa sababu kila mwaka unapoanza, unapoisha, katika kila mwaka tunayo jambo linaloitwa Pasaka, na watu wengi hawaelewi Pasaka ni nini. Watu wengi hawalijui Pasaka ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia idhinisho ama Pasaka hii si haijaanza sasa, haijaanza katika imani yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo lililokuwepo wakati ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Mwenyezi Mungu walipokuwa kule utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia hapo ndio Pasaka ya Bwana ilianza. Amen. Kwa sababu gani? Pasaka hii ilianza kwa sababu gani? Watu wa Mwenyezi Mungu walilia utumwani, Biblia inasema miaka 430 wakiwa katika mikono ya mateso, wakiwa katika mikono ya Misri, wakiwa katika kifungo, wakiwa katika mahangaiko, wakiwa katika mateso mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Watu wa Mwenyezi Mungu walipokuwa pale Misri, waliishi maisha ya utumwa, walikaa maisha ya mateka, hawakuwa na uhuru wao, hawakuwa wangeweza kitu chochote kwa mpango wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mfalme Farao na jeshi lake na nchi yake walikuwa wamewakamata mateka, ikawa hakuna mmoja anaweza kujifanyia shughuli yake, anaweza kusimama akasema, ningehitaji kitu cha namna hii, ningependa kufanya jambo hili, ningependa kujenga nyumba nzuri, ningependa kununua shamba, ningependa kuishi maisha huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wale walikuwa utumwani. Utumwani ni mahali umenunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Utumwa ni mahali umenunuliwa kwa dhamana ya kiwango fulani, kwa dhamana ya vitu fulani vya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi kile ama wana wa Israeli walijipata Misri kwa sababu ya Yosefu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui ilikuwaje watu wa Mwenyezi Mungu, ilikuwaje watu wanamwamini Bwana wakapatikana kwa mikono ya Farao Mumisri, wakakaa utumwani namna hiyo, wakatekwa mateka namna hiyo, wakakosa kuwa huru. Kizazi hiki kilianzia Misri wakati waliuza Yosefu akiwa kijana mdogo kwa wale wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema aliuzwa na ndugu zake kwa sababu hawakumpenda, kwa sababu ya jinsi Mungu alikuwa anamtumikia ama jinsi Mungu alikuwa amemtambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu alikuwa kijana mdogo katika nyumba ya Yethro, katika nyumba ya baba yake, kijana aliyekuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hakuangalia udogo wake, alikuwa anamtumia Yosefu. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoona ndugu zake, kweli Mwenyezi Mungu anatumia kijana aliye mdogo sana kukaa ni kana kwamba atatuamuru, kukaa ni kana kwamba kuna wakati mmoja atasimama atutawale. Hawakutukuzwa, hawakupendezwa na jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wakati Yosefu aliota ndoto mbili. Bwana Yesu asifiwe. Moja akaota ya kwamba akiwa ka kijana kandogo kamulinzi kang'ombe za baba yake. Amen. Akaota ya kwamba kuna masuke, yani kuna ngano. Kiswahili inaeleweka. Kuna ngano. Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa zimeinamia ngano ingine moja iliyokuwa mrefu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambia baba yake na ndugu zake, wakaona kwamba aka kakijana kanajifanya kuwa mtawala, kanataka tukainamie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ingine ya pili aliota namna gani? Aliona ng'ombe. Eh? Aliona nyota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliona nyota. Amen. Zote lakini zinainamia ingine moja. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hizo ndoto zinafanana? Bwana Yesu asifiwe. So alipokuwa akiwaeleza, akiwasimulia innocently, kijana mdogo aliyekuwa ni mlinzi wa ng'ombe ama mifugo ya baba yake, akiambia babaye, akiambia mama yake, akiambia ndugu zake, walikuwa wanaona ni kama kako kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu zake wakachukua swala hilo ama jambo hilo serious kabisa, ya kwamba hii maneno huyu mtu anatuambia siku moja yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo kisasi kikaanza kwa sababu ya mmoja kutumika na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya mmoja Mwenyezi Mungu kumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia Biblia ikisema walijaribu kukaua, wakajaribu kufanya nini, wakakauza. Yaani walijaribu hata kukazika mahali kwa shimo kubwa, na wakachinja mbuzi, wakaenda kudanganya baba yake ameuliwa na wanyama msituni. Baba yake hakukubaliana na jambo hilo, hata ingawa aliomboleza sana. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wao Aliyekuwa firstborn wao akashikwa na Roho wa Mungu, Roho wa huruma akaingia ndani yake. Wakaona ya kwamba akaenda akamuonoa, akamuokoa katika kile kisima walimtupa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasemezana, ni heri tumuuze kwa Wamisri hawa, kwa sababu mmoja akiuzwa utumwani haonekani tena, hatarudi tena, atakuwa wa huko na atakufia huko. Mateso ya mshinde, mateso ya msimshinde, ataishi huko mpaka afie huko, na jina lake litakuwa limefutwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So wakaona hilo likiwa bora zaidi, aende ateseke, aende akufie huko, jina la Yosefu lisaulike. Lakini Mungu hakupendezwa na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali Mungu aliwawekea hiyo ghadhabu vile walimwekea Yosefu. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu akakuwa kule, akapita majaribu mengi, akashinda majaribu ya mke wa Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alimpenda alale na yeye, mambo mengi, akafungwa gerezani. Yosefu akapita na akafaulu mtihani ule. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema Yosefu akaendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kimwili, kihekima na kiroho, hata kwa macho ya wanadamu akaendelea kunenepa kwa neema na mkono wa Mwenyezi Mungu. Na hapo ndipo Yosefu, watu wake waliyemuuza nchi yao. Nataka uelewe Pasaka ilitoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nchini mwao alipotoka, alipozaliwa, kukawa na njaa kali sana. Ile njaa ikawa inaua watu wa Mwenyezi Mungu, ikawa ikiwafahamia haiwabakishi. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake akatuma vijana wake. Kumbuka wale vijana ni wale akina Rubeni, wale waliuza nani? Yosefu. Akawaambia, nendeni kwa nchi ya Misri, tunasikia kule kuna chakula, tunasikia kule hakuna njaa, tunasikia kule kuna msaada wetu. Enendeni huko mununue chakula, mulete tule, tusije tukafa. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na msaada mwingine. Nataka uangalie mkono wa Mwenyezi Mungu jinsi ulivyo hodari kwa wale wanayekuonea, kwa wale wanayekuchukia, kwa wale wanayekutesa, kwa jinsi umeharibiwa. Usijali na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda mahali pale, walipata tayari Mungu ameandaa Yosefu. Bwana asifiwe. Sio kale ka kijana kwa umri, sio kale ka kijana kwa hekima, sio kale ka kijana kwa utajiri, sio kale ka kijana walijua kiwango ya kwamba ndugu za Yosefu hawakumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa amemuinua, Mungu alikuwa amemtengeneza, Mungu alikuwa amembadilisha kwa mkono wake hodari, kiwango ndugu zake hawakuweza kuelewa. Ni kale ka kijana, ni kale tulisema hatutaruhusu katuongoze ama tukainamie. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo kwa sababu ya njaa wakainamia kale ka kijana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuinamia kale kijana. Sisi tumetumwa na baba yetu, hatuna ubaya wowote, tuje tununue chakula tusije tukafa. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu akiwaangalia, akirudi chumbani mwake na kulia kwa huzuni na kwa uchungu mwingi sana, pasipo ndugu yake kufanya nini? Kuwatambua, kumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Wakawekewa, wakapeleka, wakarudi mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika safari yao akachukua kikombe chake cha ufalme akaficha kwa ngunia ya kale kadogo, kwa sababu baada yake kuondoka baba alijizalia kengine. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yosefu kuondolewa, kuondoa ule huzuni, alizaa mtoto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So kale kadogo baba alikuwa amekapenda vile alikuwa amependa Yosefu. Yosefu akajua hapo ndio nitaweka mtego wangu, hapo ndio nitaunasa watu hawa, ndio nguvu za Mwenyezi Mungu ziweze kuonekana. Akachukua kikombe cha ufalme akaweka kwa ngunia ya kale kadogo. Walipokuwa njiani wakitolea ng'ombe zao malisho ama punda zao malisho ama wanyweshe maji, wakipekua kiasi, wakapata kile kikombe, wakaanza kuhuzunika, tumefanya jambo gani hili? Ni nani ametufanyia ufedhuli huu? Kwa sababu tutafuatiwa na Wamisri na watatuua kwa sababu ya kikombe hiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanafadhaika sana, wakarudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipofika kwa babao na kile kikombe na zile pesa, wakapata hata pesa walienda kununua chakula siko bado hapo, zimerudishwa zote.
Yeah. Ndio. Ndio. Aha. Yeah. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote na baba wakafanya nini? Wakatetemeka. Wamebeba chakula cha wenyewe, hawakuambiwa tumewapea tu, fedha zao ziko pale, kikombe cha mfalme kiko pale.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba akawaamuru waweze kurudi mara nyingine, warudishe kile kikombe.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na warudi kwa sababu ya kuokoa nafsi zao.
Amen. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliporudi pale, ndio Yosefu akawauliza, akataka kujitambulisha kwao mara ya tatu.
Yeah. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu walikuwa wameongopea, hatukuimba kikombe.
Ndio. Yeah.
Sisi hatujui kwa nini hawakuchukua fedha zetu.
Ndio.
Tuliwalipa fedha, lakini tulizipata kwa ngano zetu.
Yeah.
Kwa hivyo sisi si watu wabaya, sisi si wahofu, sisi sio waizi.
Amen. Ndio. Yeah.
Wakawa wanatetemeka kwa sababu wako mbele ya nani?
Ndio. Amen.
Ya mfalme. Waliinamia Yosefu ama hawakumuinamia?
Walinama.
Hata ingawa walipinga nini? Ufunuo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wanaongopea, tutaamriwa namna gani? Tutafanywa namna gani?
Mhm.
Yosefu kwa hekima akawauliza, mnaye mwingine nyumbani mwenu?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Wakamwambia tu ni baba.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akashika kale ka kijana kadogo, akawaambia, endeni mulete baba yenu, nitamwachilia pamoja na kijana huyu.
Yeah. Aha. Mm.
Wakatetemeka zaidi.
Yeah.
Sasa huku wameharibu kwa mfalme na huku wameharibu kwa baba.
Aha.
Tena baba apoteze kijana mwingine, watasema namna gani?
Oh. Mwingine. Aha.
Watapoteza baba yao.
Aha.
Tena kijana mdogo amekamatwa na Yosefu, endeni mulete baba yenu.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wanatetemeka, wakajaribu kujieleza, wakajaribu kumwambia kijana yetu mdogo jina lake Yosefu alikufa, na mpaka saa hii baba yetu aminiki kama alifanya nini, alikufa.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Aha. Oh. Yeah. Ndio. Ali. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukiacha huyu tutammaliza baba.
Yeah. Aha.
Rubeni akasema nimejitoa mimi, mimi ndio mkubwa kwao, afadhali mimi unishike tu.
Yeah. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yosefu akakwama, muende mulete baba.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuwa na budi ila kusarenda kwa mfalme.
Ndio. Kwa mfalme. Amen.
Wakaenda wakamweleza baba yake.
Yeah.
Baba yake akaona hata asipoenda watakufa tu, akienda watakufa tu, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa imani yao.
Eh. Aha. Eh. Ndio. Amen.
Sasa hawawezi kuponyoka tena kwa mikono ya Mumisri. Hawakujua Yosefu ni Mwisraeli, walijua ni Mumisri.
Ndio. Yeah.
Wakaona sasa hata nikikwama huku kwetu vijana wangu wote watauliwa, kutakuwa na faida gani?
Ndio. Aha. Hakuna.
Hata nikienda heri tuuliwe sisi wote.
Yeah. Mhm.
Yethro akatoka. Ni Yethro? Yakobo. Yakobo akatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nina imani walienda wakiomba sana.
Ndio.
Kwa hiyo njia waliita Mungu sana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipofika mahali pale wakiwa na ule uonga, ikabadilika ikakuwa furaha, kwa sababu Yosefu aliamuru waende watengenezewe meza, karamu ifanywe, ile mbuzi kubwa ichinjwe, yaani kufanywe sawasawa.
Yeah. Ndio. Amen. Yeah. Amen. Ndio. Ndio.
Ni sherehe, watu wamekuja na hofu ya kuongopa.
Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale Yosefu akajifunua kwao.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Wakati alijifunua kwao, wao unafikiri ule mji wa Misri kulikuwa namna gani?
Ndio. Yeah.
Ndugu zake walikuwa namna gani? Baba yake alifurahia namna gani?
Yeah.
Ndugu zake walikuwa guilty namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Lakini kwa hilo lote akakubaliana, akawaambia mutarudi tena kukujia chakula, mutaishi huku.
Yeah. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia njaa haitawaua, mimi ni ndugu yenu na huyu ni baba yangu.
Amen. Yeah.
Kwa hivyo nitaomba mfalme aniandalie sehemu muende mukaishi mahali pale, mukikula chakula cha Wamisri, mukiishi mahali pale kwa ulinzi, kwa furaha na kwa amani, kwa sababu mimi Yosefu ndimi mfalme ama nimeteuliwa kuwa mkuu katika mji huu.
Ndio. Yeah. Amen. Amen. Ndio. Amen. Yeah. Ndio. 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 Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndio kisasi cha Israeli kilianza wapi?
Ndio.
Misri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au ndugu za Yakobo walikuwa wangapi? 10 na ngapi?
12. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo walikuwa 11, baada ya kuuza Yosefu baba akazaa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kizazi cha wana wa Israeli kilianza pale Misri kwa vijana hao wote wakiwa 12. Na hapo ndio tunasikianga kabila 12 zilianza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikianga kabila 12 zilianzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona katika kabila hizi 12 kuna kabila za uuaji. Si ni kweli? Za watu wa chuki, za watu wa fitina, za watu hawataki ndugu yao, watu wataki Mungu awaambie. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kabila ile ya Mwenyezi Mungu, ile itavumilia yote, mateso yote, chuki yote, kila nia mbaya, mpaka Mungu ajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tumefika kwa hiyo historia. Wewe unaona katika hizi kabila 12 uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si Biblia inasema katika kabila 12 za Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Israeli alikuwa Yakobo. Kabila 12 za Israeli zikaanzia Misri. Na tunaona kwa hao watoto 12 kuna wale walikuwa na huruma kama Rubeni. Si tunaona Rubeni walipomuuza, walipomtupa kwa shimo, alimuhurumia akamuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa wakichukua kale ka kijana kengine ka baba, alijitetea akajitoa kwa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni kabila la huruma, kabila linalojali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wengine tuuze yeye, anatuambia nini? Tutamuinamia nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajiona wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio injili sasa. Unajiona wapi katika hiyo kabila ya wana wa Yakobo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kizazi kile kikaanza pale na kikazaana na kikaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hawakurudi tena katika nchi yao kwa sababu walipata mema kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Waliishi mahali pale, mahali panaitwa Gosheni. Bwana Yesu asifiwe. Mahali palikuwa na furaha, mahali palikuwa pazuri, wakiwa chini ya nini? Ya Wamisri, kwa sababu walikuwa nchini mwa utumwa. Wakiambiwa leo mtafyetua matofali, wanafyetua matofali. Hata ingawa walipelekwa pale, hawakuwa kwa mamlaka na kwa uhuru wao. Bwana Yesu asifiwe. Walienda kuishi pale wakiwa watumwa, wakazaana, wakaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wale wakateswa na Wamisri, tamaa wanakuwa, tamaa wanaongezeka, mpaka ikafika mahali Mungu alikuwa na fefa na wana wa Israeli, walikuwa wanazaa tu. Chini ya hayo mateso, wanawake wa mji ule wakipata mimba, hakuna moja ilikuwa inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanazaa vizuri, hawakuwa wanashindwa, hawakuwa wanalemewa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kizazi kikaongezeka, kile kizazi kikasahana, lakini wakiwa chini ya utumwa wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanamlilia Mwenyezi Mungu, sasa tuondoe kwa mikono ya Farao, sasa tuondoe katika nchi hii, utupeleke mahali pengine. Naye Bwana akiwa amewaambia, nitawatoa katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tunasikia waliishi Misri miaka 430, 430 years, wakiwa kwa utumwa wa Misri. Amen. Na ile siku ya 430, Bwana Yesu asifiwe, hapo ndio Mungu alijitokeza kufanya agano nao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu alijitokeza aweze kufanya agano na wana wa Israeli, ya kwamba nitawaokoa, ya kwamba nitawaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Akamchagua Musa, ule alilelewa katika Wamisri, aweze kuokoa wana wa Israeli katika nchi ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipochaguliwa na Mwenyezi Mungu, alienda mahali pale akiwa Mwenyezi Mungu amemnenea vizuri, akamwambia nitafanya Farao shingo yake kuwa ngumu, hata kuwa mrahisi, lakini henda, nitakuwa pamoja nawe. Ndio wana wa Israeli wajue ni kwa nguvu zangu, wajue ni kwa mkono wangu hodari.
Nitawaokoa. Amen. Musa akaenda pale akanena na Farao, Bwana amenituma, achilia watu hawa waende njia yao, waende njia waliapiwa na baba yao.
Amen.
Farao akawaambia, mimi sijui baba yao na sijui Mungu wa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Farao akakausha shingo. Mungu akaanza kupigana mahali pale, wakapigwa mapigo 10.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia nzinge, tunasikia inzi, tunasikia vyura, mvua ya moto, ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Red Sea ikaonekana, maji yote yakawa mekundu. Bwana Yesu asifiwe. Zote 10. Mungu kwa mkono wake akipigana nao. Akaona kweli Farao amekausha shingo lake. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati ule Bwana aliambia Musa, ninataka muandae kila mmoja, niende uambie wana wa Israeli, kila nyumba ichukue mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na ichukue kondoo ile itajua itamaliza. Na kama hiyo nyumba haitaweza kumaliza hiyo kondoo kwa usiku mmoja, waungane na jirani, mradi wa kula ifanye nini? Iishe. Kwa sababu hilo litakuwa Pasaka yangu. Maanake Pasaka ni ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu waelewe Pasaka. Amen. Nataka Mungu akaambia Musa, enda ambia wana wa Israeli, kila nyumba wamchinje mwana-kondoo. Amen.
Amen.
Na ikiwa ni mkubwa kwao hawawezi kummaliza, waungane na jamii nyingine, kwa sababu nataka iwe Pasaka yangu.
Amen.
Mukule hiyo mbuzi ama hiyo kondoo usiku, na pasionekane mmoja kutoka nje kuenda kwa jirani. Kaeni hapo mkikula na mkikunywa, mungoje mkono hodari wa Mwenyezi Mungu utawaokoa kutoka Misri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Musa akawaambia na wakafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wao walihitaji kukombolewa, walihitaji kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kabla ya ukombozi wake atatoa kondoo kwa sababu ya nyumba yake. Kila baba, kila mama, kila mzazi atatoa kondoo ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Akaitoa kwa sababu Mungu alikubali hii Pasaka, watu wangu wakiila ama watu wangu wakiwa na roho moja, wakiwa na kutii na kujitoa, mimi nitawaokoa. Itakuwa ni sawasawa na mimi Mwenyezi Mungu nimeila.
Amen.
Sikia masharti, na kama hamwezi kuimaliza, mchukue nyumba ya jirani, bora mkule pamoja hii.
Ndio. Iishe.
Hakuna kusema tutaweka kipande moja ya kesho kutwa. Hakuna kusema tutaibakisha kwa sufuria tukule kesho mchana. Bwana Yesu asifiwe. Vile tunafanyanga. Hakuna kusema ni chakula cha asubuhi. Walipewa sheria na masharti, mkule hiyo mwanakondoo iishe ule usiku, na mifupa yake muiteketeze, pasionekane kitu chochote kitabaki juu ya mji wa Israeli, wa Misri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata pakiwepo nyama itabaki, mumeshindwa kuimaliza, iteketezwe na ile mifupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mwenyezi Mungu wakashika hiyo habari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa na shauku, walikuwa na moyo wa kuwekwa huru, wa kuondolewa utumwani, wa kupelekwa kwa nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mmoja moyo wake ulikuwa mgumu, ati niko na kondoo moja tu, ati niko na kondoo mbili, ati sina kondoo. Kila nyumba ilitafuta kondoo.
Amen.
Ambia jirani, kila nyumba ilifanya nini? Kila baba alitafuta nini? Kwa sababu ya familia yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani na umwangalie. Kila nyumba baba alitafuta kondoo kwa sababu ya dhabihu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakachinja hiyo kondoo, wakaila, ile ilibakia, ama wakishiba wakashindwa. Mungu hakutaka kukula tena na wanadamu.
Aliwaambia mteketeze, hata mifupa yake teketezeni, na wakafanya hivyo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio sasa Pasaka ya Mungu ikaanza. Mungu mwenyewe ndiye alianzilisha Pasaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mumtolee dhabihu aweze kuwaokoa, aweze kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Pasaka ilianza in the Old Testament. Mungu mwenyewe akaanzilisha, akaokoa wana wa Mwenyezi Mungu, akawatoa utumwani, akawapeleka nchi ya ahadi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Walipopelekwa nchi ya ahadi, kizazi kilipoendelea, wakaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu, wakasahau waliokolewa, wakasahau Mungu aliwakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya kondoo ilikuwa rahisi. Mungu alikuwa amewaokoa kwa damu ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Wakasahau haraka, wakamsahau Mwenyezi Mungu, wakaendelea kukula, wakaendelea kukunywa, wakaendelea kuoana. Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Amen.
Wakamsahau Mungu muumba wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa juu mbinguni akaangalia, nilitoa sadaka, niliwatoresha sadaka kila nyumba by fire, by force, wakatimiza sheria zao. Sasa nitafanyaje nisiwamalize? Kwa sababu Biblia inasema kitabu cha John 3:16, kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, na Bwana akaupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa mwanae wa kipekee ili aje kuniokoa na kukuokoa wewe. Kwa sababu ya upendo wake Bwana, kwa sababu yetu, ule upendo wa Mwenyezi Mungu ukamzidi nguvu. Nitawafanya namna gani? Sitaki kumaliza kizazi hiki, sitaki kukiua kizazi hiki, lakini kinaniudhi, lakini kinanidhihaki, kinanitesa, kinanitenda dhambi. Nitafanyaje ili niokoe kizazi hiki? Mungu akakumbuka kule Misri kunalo jambo alifanya. Alitoa kondoo kwa kila mmoja akawaokoa. Saa hii atawaitisha nini? Akaona hapana, wacha nitoe mwanao mimi wa kipekee aende awafie, wakiona na macho, ateswe, apigwe, abebe msalaba, ndiposa wakubali wokovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndiyo Yesu alizaliwa kwa niaba yako na niaba yangu, tuweze kuokolewa kwa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, tuweze kukombolewa, tusije tukamalizwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Yesu akazaliwa, akakua, akaendelea kwa nguvu za kiungu, akakuwa kimwili, akihubiri Injili, akilea watu wa Mungu, akiongoza kanisa la Mungu. Wengi wakampokea, wengi wakamkataa, wengi wakamdhihaki, wengi wakamuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hilo lote haikusurubisha neno la Mwenyezi Mungu lisiendelee. Hata ingawa alimtoa mwanao wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawakumshika, wengine walimshika, wengi hawakumkubali, wengine hawakumkubali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo Yesu akaishi maisha yake yote ya kimwili na ya kiungu, akitetea ama akipanga, akihubiri kazi ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba watu waache njia zao mbaya, ya kwamba watu waache ufedhuli wao, ya kwamba watu waache kulala kanisani.
Amen. Amen.
Hiyo ilikuwa baadhi ya injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu waache kudozi wapi? Kanisani. Wafungue macho wasikie injili ya Bwana. Yesu akawahubiria, lakini wakaonekana wanaendelea kudozi tu, wakaonekana wanaendelea kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyofika saa ya Mwenyezi Mungu ya kumtoa mwanawe wa kipekee sasa, akufe, ateswe, asurubishwe, afyetuliwe mijeredi, atundikwe msalabani, ukiona na macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa angalau uone neno la Bwana ulikubali.
Na ukubali kutubu na kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema kabla ya kufa kwake ama kabla ya mambo hayo, alipokuwa akiendelea kuhubiri hiyo Injili. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana 12 alipokuwa akihubiri hiyo Injili, ikawadia ama wakati ule Bwana alipanga ukawa umekaribia ama ukawe umefika wakati wa kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile sasa tunangoja, si tunangoja wokovu wetu, tunangoja wakati wa Easter, tunangoja wakati huo mwafaka, tuweze kukombolewa kwa magonjwa, tuweze kuokolewa kwa dhiki zetu, tuweze kufunguliwa kwa mambo mengi. Kwa wale wanayeamini ya kwamba aliokoa Misri na hata sasa anaweza kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaamini ya kwamba alikomboa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, na hata sasa wanaweza kukiri ya kwamba tunahitaji kubatizwa, tuone ule Bwana, tuokolewe na tufunguliwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukombozi ulikuwa mara mbili, ukombozi kutoka kwa dhiki na ukombozi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. In the Old Testament wakakombolewa kwa dhiki zao, wakakombolewa kwa mateso yao. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa damu ya kondoo. In the New Testament wakakombolewa kwa damu ya Yesu, wakaondolewa katika dhambi zao. Ile dhambi inakung'ang'ania, ile dhambi imekushinda, hiyo dhambi huwezi kukuachilia. Wakaokolewa, wakafunguliwa na wakafanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilipokuwa inasalia siku 6, ndio hiyo siku ifike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema hata Kristo mwenyewe alikuwa na hiyo imani ya Pasaka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo wanauita wakati wa Abibu Kiebrania, wakati wa Pasaka, wakati wa Easter wanaita Abibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo juu Kristo naye alizaliwa na Mary na akalelewa na Yosefu kwa njia za kiungu. Kwa hivyo alikuwa ameshika Easter hiyo, kwa sababu Bwana aliambia wana wa Israeli, na muwe mnafanyanga hivyo kwa vizazi vyote, kwa sababu ya ukumbusho ya kwamba niliwaokoa nyinyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni ahadi ya Bwana kwa watu wake, na iwe hivyo kila mwaka unapofika mwaka wa Abibu, muwe munafanya hii sikukuu, muwe munafanya huu ukumbusho kwa sababu ya kuokolewa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gapi Bwana amekuokoa ndani? Ni mambo mangapi ukitafakari umeokolewa ndani yake? Unaweza kusema kama sio mkono hodari wa Mwenyezi Mungu, mimi ningelikuwa nimekufa. Ni magonjwa mangapi Yesu amekuzuia ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Ni wachawi wangapi Bwana amekuzuia kwao? Ni shida za namna gani bado umevumua, bado unaendelea kunenepa, lakini Bwana kwa mkono wake wa hodari amekuficha kwa aibu zote za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Si tuna mambo mingi sana ya kukumbuka, na kwa sababu waliambiwa muwe mnafanya hivyo kila mwaka, makusudi yake mkumbuke wokovu wa Bwana. Ni jambo gani leo unaweza kukumbuka ya kwamba wokovu wa Bwana umenibeba, mkono wa Bwana umenibeba, na ndiyo maana niko jinsi nilivyo? Kwa sababu tunaandaa Pasaka, na Pasaka ni kushukuru. Pasaka ni kuambia Mungu asante, ulituokoa katika dhiki nyingi, katika vita vingi, katika mateso mengi, ulituweka huru katika utumwa, katika shida, katika dhiki, katika ukongwe wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Si una mambo mengi yale unaweza sasa kuenda mbele za Bwana, uambie Bwana ni asante, uletee Bwana mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Umletee kondoo yako. Bwana Yesu asifiwe. Si tuna mambo mingi tuliokolewa. Wengi wetu hapa hawangelikuwa hai, walikuwa wazinzi hodari, wangekufa na ukimwi, walikuwa warevi hodari, wangekufa bila maini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mlevi anauliwangwa tu, anakufanga bila maini.
Ndio.
Hiyo ndio kifo ya mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Mlevi hauliwangu na shida ingine, anakufanga bila maini, anaiara, anaitapika, inaisha. Na ikiisha, daktari akiwaambia hapa sasa, huyu ameara yote, ni kukufa anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni pombe kiwango gani umekunywa na neema ya mkombozi imekubeba, haujahara hiyo maini yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuna neema kubwa sana, kwa sababu mwisho wa mlevi ni kuhara maini. Akihara maini, huyo ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kumuimbia ile wimbo, hata wapeleke Kenyatta, hata wapeleke Machakos, hata wapeleke wapi, Kakamega, Rivaro ya Eldoret. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua hiyo Rivaro ya kweli? Hata mlevi apewe hiyo kwa sababu ya maini. Anza kumuuliza, unakuanga kwa chama ya matanga? Hiyo ndio maandalizi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na umekubali moyo wako kumpokea Bwana, kwa sababu sisi tunaona tukikupea kwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuhatarisha tu. Ukiwa na mtu kama huyo, usikie maini imeanza kuondoka. Daktari anasema inaondokanga tu. Anaiara tu, anaitapika tu. Muulize tu, muite ndugu yangu, tunakupenda. Lakini kwa sababu tunaona ni siku asijafika, zinawadia, ziko pale kesho. Unakubali kumpea Mwenyezi Mungu roho yako. Akikubali muombe toba ya wokovu. Asipokubali sasa wewe huna vita. Bwana Yesu asifiwe. Rudi umuulize, na unakuanga na chama ya matanga. Bwana Yesu asifiwe. Kama ana deni uende ulipe mapema. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeokolewa kwa vitu vingi. Wewe pia angalia umeokolewa wapi. Wengine hata gari tu ilishikia breki kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walilazwa hospitali. Kwa kitanda kile wakilazwa kilitolewa maiti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao hawakukufa. Wakatoka hospitalini na miguu miwili wakitembea, hata ingawa waliletwa na majera. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakaanguka kwa ngorofa na bado wana viungo vyao vyote. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wanaanguka na wanakufa. Unasikia ni ngonga huko nyuma. Mbona wewe ulianguka na huku ngonga nyuma? Ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umepita ajali gani? Mwenyezi Mungu amekukomboa, amekuokoa. Hiyo ndio tunaita Pasaka ya Mwenyezi Mungu. Kukuja kumwambia kweli Bwana unanipenda. Kweli Bwana ninakupenda. Kweli Bwana nitakuishia. Kweli Bwana nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kukuja kutubu mahali hapa. That is why tunafunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kando na wokovu wote wa Bwana tumekuwa kichwa gumu. Tumekuwa watenda dhambi. Tumekuwa watu wahasi. Tumekuwa watu wa hofu. Hata hakuna siku tunaona kilicho cha Mungu kuwa ni kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mambo tunatimiza sawa sawa. Sisi sio watu wa kutii. Sisi ni watu wa kupinga. Sisi ni watu wa kugairi. Sisi ni watu wa kurudia dhambi. Tunapohubiriwa tunairudia tu. Yaani mkono wa dhambi, mkono wa ibilisi umetubeba. Bwana asifiwe. Ni wakati sasa. Ndio maana tunakuja. Waambie Mwenyezi Mungu, mimi nimekuwa mwokovu, lakini mzinzi usiku na mchana. Yesu nisamehe. Nionee tu neema na unibadilishe. Mimi nimeokoka, lakini nimekuwa katili. Ninapigana na injili kila kuchao. Wakihubiri sitaki kusikia. Bwana nisaidie niweze kusikia injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio injili ya Kristo. Hiyo ndio Pasaka ya Kristo. Nataka kuandaa moyo wako. Hatuendi Pasaka kwa kushuka nywele. Hatuendi Pasaka kwa mapuuzo. Hatuendi Pasaka kwa safari kuenda ushago. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati wa kuomba imani yako, kwa sababu kuna watu wamepanga, wamefunga burugo, wamefunga maburungo. Sasa tunaelekea wapi? Ushago. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi ushago. Sisi tunaenda kwa maombi. Tunajiunganisha na Bwana. Tunachukua nafasi hiyo kujiunganisha na Mwenyezi Mungu.
Si kununua mavazi ya mwili mapya, ni ya rohoni, yawe mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe Karanja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo Pasaka ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo inastahili kuwa sasa unajioji ndani yake, unajitengeneza ndani yake, ya kwamba mimi dhambi hii kweli imenilemea, hata nikitubu nikitoka ninairudia tu. Ni wakati wa kukata kauli, ni wakati wa kutoa uamuzi, ni wakati wa kutii ndani yake, kama vile Joshua alifanya kauli, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Ni wakati wewe mzee ufanye uamuzi. Mimi kuanzia sasa ninakata kauli, ninafanya uamuzi, sitachochewa, sitadanganywa, sitaambiwa nisikie, lakini mimi na Bwana mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kujiunganisha, si wakati wa kwenda kujiunganisha na miungu, si wakati wa kujiunganisha tena familia. For once, wakati mmoja jiunganisheni na Bwana, tuache dhambi zetu, tumrudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu hilo ndilo Pasaka la Mwenyezi Mungu. Amen. Na ndiyo kwa kitabu hiki cha Yohana 12, Yesu akiwa anatembea, Bwana Yesu asifiwe, akihubiri hiyo Injili, ikafika wakati huu neno la Bwana linasema, kitabu hicho cha Yohana 12 kuanzia mstari wa 12. Amen. Neno linasema, siku iliyofuata umati mkubwa uliokuwa umekuja kwenye sikukuu walisikia kwamba Yesu angekuja Yerusalemu. Amen. Basi wakachukua matawi ya mitende wakatoka kwenda kumlaki, huku wakipaza sauti wakisema, Hosana, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, amebarikiwa mfalme wa Israeli. Yesu akamkuta mwanapunda akampanda, kama ilivyoandikwa, usiogope ee binti Sayuni, tazama ufalme wako unakuja, umepanda mwanapunda. Amen. Amen. Kwa hivyo ilipokuwa ni maandalizi hayo, ikiwa inakaribia, Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hiyo masiku inakaribiwa, Yesu akirudi kwao Bethlehemu, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu alikuwa hiyo side. Amen. Biblia inasema ya kwamba Bwana asifiwe. Nataka uelewe ni wakati kwa alikuwa, yani haikuwa mbali sana na wakati ule alikuwa amefufua nani? Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa amekufa, mtu alikuwa ameoza kwa siku tatu akiwa ananuka, yaani ni wakati haukuwa mbali sana, na injili ilikuwa haijapotea kwa watu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huyo Kristo alifufua Lazaro rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa amekufa na akalala kaburini siku tatu. Twajua kitu chochote kikikufa kinaoza baada ya siku tatu, kinakuanga kimeoza. Yaani maajabu ikaonekana. Sio mtu alikufa dakika hiyo na akafufuliwa dakika hiyo. Wangesema huyu ni kulala, alikuwa amependi tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanadamu ni wanadamu. Yesu akangoja siku tatu akiwa ufundo unatoka ndani yake. Unajua siku tatu ndio inakuanga climax. Hata fanya ikikufa kwa nyumba yako, siku ya tatu utajua kuna fanya imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Inakuanga imeanza kutoa nini? Ufundo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo wameamini ameoza, kwa sababu siku tatu amelala kaburini. Bwana amelala kaburini. Yesu akakuja akamuita Lazaro, amuka. Na Lazaro akaamuka akiwa nuki, ana wadudu na hajaoza. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ishara, ikawa ishara kubwa katika mji huo. Bwana Yesu asifiwe. So injili hiyo ilikuwa bado kwa watu. Alifufua Lazaro, anaponya wagonjwa, anatenda miujiza, amelisha watu mikate mingapi? Mitano na samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume 5,000.
Wale hatujahesabu wanawake ama watoto, wanaume 5,000. Just imagine size ya mkate. Wakalishwa kwa mikate mitano na samaki wawili, wakashiba mpaka wakazoa mabaki ya vikapu 10 na vingapi? Na viwili.
Amen.
Hiyo miujiza ilikuwa inanena. Kuna mwanaume anaitwa Yesu, alizaliwa na Mary na Yosefu, anafanya miujiza ile haijaonekana humu duniani. Wewe unajua nini? Alilisha wanaume 5,000 na mikate mitano na samaki wawili, na ikabaki vikapu vingine vimejaa mikate na samaki, vikapu 12.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wakawa wanaona hii ni kusingwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama ni maneno ya kupandwa, wamesingwa kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwaje ilikuwa mitano? Mikate mitano iwezi kujaa kwa vikapu 12.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Samaki wawili hawawezi kujaa kwa vikapu 12.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo mitano bila kuisha ililisha wanaume 5,000 bila kuhesabu idadi ya wamama. Na saa hiyo ukifanya ratio ya wanaume 5,000, hao wamama walikuwa 15,000. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya ratio ya wanaume 5,000, wamama ni kumaanisha walikuwa 20,000 ama 15,000.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ama 30,000. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto? Bwana Yesu asifiwe. Ni kama watoto 60,000. Kwa sababu mama mmoja atakuwa na watoto watatu, mwingine wanne, mwingine 10. Wakati ule hakukuwa na family planning.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So ratio ya watoto hapo ilikuwa juu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni hesabu ile imefichika. Lakini watu hao wote walikula mikate mitano na samaki wangapi? Wawili. Na tena mabaki ikabaki vikapu 12. Ndio mumtambue yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. So injili hiyo ilikuwa inahubiriwa. Unajua vitu kama hiyo hata itendeke Ulaya, tutaipokea tukiwa Kenya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Miujiza kama hiyo hata itendeke wapi, tutaisoma kwa mitandao, tutaiona kwa news, itahubiriwa kila mahali ya kwamba kuna ishara ilionekana katika mji fulani. Kwa hivyo haikufichika mahali popote. Injili ya Yesu ilikuwa inaendelea.
Amen.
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 Kwa hivyo ndio tunasikia hapa neno likisema alipokuwa akienda siku 6 kabla ya Pasaka, akiendelea kuhubiri injili ya Kristo, injili ya ukombozi, injili ya Pasaka, injili ya kuokolewa kwetu. Amen. Biblia inasema akienda, alikuwa anakwenda Bethania, huko ndio kwa kina Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anakwenda Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Ama akitoka Bethania aende Yerusalemu. Alikuwa anatoka Bethania aende Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa akajua, ama ndani yake alikuwa anajua kuna wakati wa Easter, kuna wakati umepangwa, kuna wakati umeandaliwa wa Easter. Bwana Yesu asifiwe. Hapo akawaambia mitume wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tumesikia hapa. Siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alikwenda Bethania, mahali ambako Lazaro alikuwa amefufuliwa, na Yesu alikuwa anaishi. Wakaandaa karamu kwa heshima ya Yesu. Hiyo ni 12 nasoma ndio muweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vizuri kuelewa alikuwa anatoka wapi akienda wapi. 12 kuanzia 1. Yesu. Wakaandaa karamu kwa heshima ya Yesu. Martha akawahudumia wakati Lazaro alikuwa miongoni mwa waliokaa mezani pamoja na Yesu. Kisha Maria akachukua chupa ya paindi moja yeye yenye manukato na nundu safi ya thamani kubwa, akayamimina miguuni mwa Yesu. Amen. Lengo langu hapo ilikuwa ushike alikuwa wapi? Huko Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tunasikia ni wakati ule hata Maria ule alikuwa kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Ule aliokolewa na Yesu kwa sababu ya kutoa. Kuna kitu nataka ushike mahali pale. Alichukua chupa ya thamana Akamwagilia Yesu kichwani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na wokovu na ukombozi wake ukapatikana. Kwa hivyo hapa mstari wa 12 neno linazidi kuendelea, navuka kwa sababu ya wakati. Sasa hiyo 12 12, siku iliyofuata umati mkubwa uliokuwa umekuja kwenye sikukuu walisikia kwamba Yesu amekuja Yerusalemu.
Amen.
Amen. Sasa ametoka wapi? Bethania. Amen. Kwenye Lazaro alikuwa kwele, alifufuliwa, kwenye walikula meza pamoja naye meza moja, na wakakomboa mtu alikuwa mbaya zaidi, alikuwa kahaba sana. Bwana Yesu asifiwe. So siku sita, unajua kuna watu sasa wanajiandaa, ndio nimesema walianza kujiandaa tayari, wengine wamesafiri, wengine wako tayari kusafiri kwa sababu ya Easter, si ni kweli? Siku iliyofuatia umati mkubwa uliokuwa umekuja kwenye sikukuu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule umati ulikuwa umekuja kwenye sikukuu, vile watu wanataka kujiandaa, wakasikia anakuja huyu Yesu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sio Yesu tu, kila mmoja akitafakari anakuja Bethlehemu, huyu mtu amefufua wafu, ule mtu amefanya makahaba malaya wakaachana na umalaya, huyu mtu ameponya vijiji vikubwa, huyu mtu ameokoa, huyu mtu amefungua, amefanya mambo ya ajabu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bila kulazimishwa na bila kusurutishwa, kila mmoja alikata matawi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumuinulia juu, wakainua bendera ya Yesu juu, ya kwamba anakuja aliye juu kuliko wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda Pasaka.
Ndio.
Amen. Wewe unainua tawi la namna gani?
Aha.
Tawi lako kwa Kristo ni gani? Umeinua tawi gani? Unaenda kuinua tawi la namna gani? Kwa sababu wale walikuwa wamesikia na wamepokea injili ya Kristo, ya kwamba anakomboa, ya kwamba anafufua, ya kwamba anauisha, ya kwamba anarejesha, ya kwamba anawafanya wana, anawapeleka kwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu wote, amen, umekuwa ukihubiriwa injili, amekuponya, amekuokoa, umesikia ushuhuda wa Yesu amefanya, si hata kwako peke yake, kwa mtu wa karibu na yeye. Unaweza juu hao waliinua matawi kwa sababu alifanya kwa Lazaro, sio kwao. Bwana Yesu asifiwe. Waliona wema aliyeufanya kwa Lazaro, wakainua matawi ya mitende wakisema hosana, hosana.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe leo umeinua matawi gani? Kwa sababu matawi yetu ni mioyo yetu.
Ndio.
Matawi yetu ni kujitoa kwake.
Amen.
Matawi yetu ni maombi yetu.
Amen.
Matawi yetu ni dhabihu na sadaka zetu.
Amen.
Ni ya kwamba tumtukuze huyu Bwana. Ni ya kwamba tukumbuke matendo yake makubwa. Ni ya kwamba tukumbuke yale aliyoyatenda. Ni ya kwamba tumuishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una matawi kama hayo? Ndio, kuna makanisa leo wameinua matawi tu, lakini pasipo imani ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Sio mbaya. Wale wanainua matawi kuonyesha ni mtu wa kipekee, na tena akapanda mwanavunda. Siku hiyo hakukuwa na maprando, siku hiyo hakukuwa na vitu vikubwa vikubwa, akapanda mahali pale, wakamuinulia wakisema hosana, wakisema hosana. Bwana Yesu asifiwe. Tangu tuingie hapa ni siku ya mitende. Siku hiyo wakiandaa Pasaka, alikuja kwao, walisikia anakuja. Tunasikia kuna Pasaka, anaenda kukuja, kulingana na vile Biblia inasema, tuwe tunaamini hivyo mwaka baada ya mwingine kwa vizazi vyote. Wewe umemwandalia mitende gani? Wakati tulipiga makofi, uliinua mikono yako kama mitende. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo ndio mitende sasa. Wakati tulikuwa tunamrukia, ulirukisha mwili wako kama mitende, ama ulikuwa tu hapa kama mti uliochongwa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tuna worship, ulimuworship kweli, ukiinua roho yako kama mtende. Bwana Yesu asifiwe. Ama ulikuwa tu hapa kama tu kitu kimeundwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wao waliinua mitende wakisema hosana, na sisi tumeinua makofi yetu, tumeinua sauti zetu, tumeinua miili yetu, tumemuinulia imani yetu, tumekiri na vinywa yetu ya kwamba hosana, hosana, hosana. Wewe umetenda. Hiyo ndiyo swali. Wewe umemuinulia mitende ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie kitabu cha Hesabu. Fungua mlango wa 9. Kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu mlango huo wa 9, na tunamalizia hapo. Neno la Bwana linasema, Bwana akasema na Musa katika jangwa la Sinai katika mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili baada ya Waisraeli kutoka Misri, akasema, waamuru Waisraeli waadhimishe Pasaka katika wakati ulioamuriwa. Adhimisheni wakati ulioamuriwa, yaani wakati wa kuzama jua, yaani wakati wa kuzama jua siku ya 14 ya mwezi huo, kufuatana na desturi zake zote na masharti yake yote. Hivyo Musa akawaambia Waisraeli waadhimishe Pasaka, nao wakafanya hivyo kwenye jangwa la Sinai. Wakati wa kuzama jua siku ya 14 ya mwezi wa kwanza, Waisraeli wakafanya kila kitu kama vile Bwana alivyoamuru Musa.
Amen.
Lakini baadhi yao hawakuweza kuadhimisha Pasaka siku ile kwa sababu walikuwa na najisi kwa taratibu za kiibada kwa ajili ya kuunguza maiti. Kwa hiyo wakamwendea Musa na Aroni siku ile ile, wakamwambia Musa, tumekuwa najisi kwa sababu tumegusa maiti, lakini kwa nini tuzuiliwe kumtolea Bwana sadaka yake pamoja na Waisraeli wengine katika wakati ulioamriwa? Musa akawajibu, ngojeeni mpaka nitafute kile Bwana anachoagiza kuwahusu nyinyi. Ndipo Bwana akamwambia Musa, waambie Waisraeli, wakati mmoja wenu hao wazao wenu wanapokuwa najisi kwa sababu ya maiti, hao wakiwa safarini, hata hivyo wanaweza kuadhimisha Pasaka ya Bwana. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Bwana abariki neno lake. Yaani kuna kitu nilitaka ushike mahali hapa. Hakuna jambo lolote. Ninarudia, iwe kazi, iwe kifo, iwe nini, hamuna jambo lolote la kukuzuilia kuidhinisha Pasaka ya Mwenyezi Mungu. Jinsi imefanywa nini? Imepangwa kulingana na desturi za Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoliki wana desturi yao, wana matendo, tuna desturi yetu. Redeemed wana desturi yao. Kwa hivyo kwa wakati uliyepangwa kulingana na desturi ya hapo kuidhinisha Pasaka ya Mwenyezi Mungu, haikupasi jambo lolote kukuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukae tayari, na ndio unaona ikapeanwa kwa siku 7 na masharti yake. Tumefungua mlango wa Bwana kwa siku 7. Kila siku mtu ajitafute. Bwana Yesu asifiwe. Amtafute Mwenyezi Mungu pasipo kuangalia gharama, pasipo kuangalia kupoteza. Jitoe kwa sababu ya Bwana. Linda moyo wako, ondoa chuki, itisha msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Nawe upeane msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati sasa wa kusamehe wale waliyekukosea, na wewe waombe msamaha wale waliyekukosea. Si kukaa tu ukiomba ukisema ya kwamba wanajua watafanya tu. Bwana Yesu asifiwe. Itisha msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe upeane msamaha.
Hiyo ndio injili ya Kristo. Itisha msamaha, omba msamaha, na wewe upeane msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Pasionekane jambo lolote linaweza kufanya mmoja akazuilika na Pasaka ya Bwana. Tusimame.